Hizo ndo kelele za mashabiki kwa Diamond Platnumz wakimshangilia Zuchu alikuwa amepanda kwenye jukwaa wakitumbuiza pamoja na Diamond. Diamond na Zuchu walipanda kwenye jukwaa moja na kusherehesha au kutumbuiza pamoja, ambapo baada ya kupanda juu ya jukwaa Zuchu hakuwa na hiana, akaenda moja kwa moja kuperform na Diamond Platnumz, lakini ikafika kipindi Zuchu akaamua kudhihirisha kwa mashabiki kwamba yeye na Diamond hakuna shida, yeye na Diamond hamna chochote zaidi ya performance na vile upendo uko pale pale. Alienda kujiegemesha au alienda kujilaza kwenye kifua cha Diamond na mahaba kama yote, huru kujiachia mtoto wa Kizanzibari, huru kuonesha mahaba juu ya Diamond Platnumz, na Diamond hakuwa na shida, akawa like hajiwezi mbele ya mashabiki.
Lakini kiuhalisia mi bondi hii naielewa kwa sababu naona hao watu wanapiga biashara, hao watu wanafanya kazi, lakini ukiangalia kwa mtazamo mwingine unaweza ukahisi kama labda Zuchu au Diamond wanaharibu image yao, lakini washajua matakwa ya mashabiki wa Tanzania au matakwa ya mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwamba wanachokifanya hapo ni kama ni kuingiza pesa, lakini kama mapenzi kweli yapo hatuwezi kuyazuia. Waswahili wanasema mapenzi au penzi ni kikohozi na kulificha huliwezi. Kwa hao watu wameamua kujidhihirisha hivyo, kama ni mapenzi ya kweli basi huwezi kuyazuia, ni mapenzi yao ndio hivyo, huwezi kumzuia mtu kumpenda mtu. Kwa hiyo haijalishi ni kama ni masuperstar na nini, lakini mapenzi hayachagui superstar au sio superstar. Kwa hao masuperstar wawili wameamua kuonyesha dhahiri shahiri kwamba wao ni wapenzi, na mbele ya jukwaa wakaamua kuperform pamoja. Sasa kama watu wanaona wivu na nini na nini, poleni sana, lakini Diamond na Zuchu wameamua kuonyesha wazi kwamba wao wanapendana, tena sio kitoto, kisawasawa. Ona pozi la Zuchu kwa Diamond, na sio mara ya kwanza hii. Ukiangalia kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Classic, Love Sounds Different, ukiangalia performance ya Zuchu na Diamond pale ilionyesha wazi wazi kabisa kwamba hawa wawili ni wapenzi. Angalia yale mauno ya Zuchu na kigauni alichokivaa kwa Diamond alivyokuwa anamchezea. Kiukweli kama mwanaume jasiri, siongee sana mengi, ila we kama shabiki endelea kufurahia mziki mzuri, endelea kusupport wasanii wako wa Bongo Flava, endelea kusupport kazi za wasanii. Ukifanikiwa basi na wewe shabiki unakuwa very proud. Penzi yaendelee, Zuchu na Diamond, wache wapendane, maisha ndio yalivyo, mapenzi hayafichiki.